Hi rafiki, mambo vipi? Naitwa Juliet Seba, ni daktari na mtafiti katika sekta ya afya Tanzania. Karibu ungane nami katika podcast hii ya Afya Rafiki kila siku ya Alhamis. Lengo ni kukupatia taarifa zitakazokuwezesha kufanya maamuzi bora juu ya afya yako, familia na jamii inayokuzunguka.
Hai rafiki, mambo vipi? Naitwa Dr. Juliet Seba, rafiki yako, na karibu kwenye podcast ya leo ya Doctor. Rafiki. Na leo tunaongelea kati ya mambo muhimu sana tukiendelea na ile series yetu ya afya ya mama na mtoto. Leo tunaongelea siku 1000 za kwanza za uhai wa mtoto. Na unaweza ukajiuliza kwa nini tunaongelea hili swala au hizi siku zina umuhimu gani? Basi usiondoke, karibu tuendelee kuongea ili ufahamu. Sasa tukiongelea siku 1000 za kwanza, tunaongelea kuanzia kipindi mimba inapotungwa kwenye tumbo la mama mpaka miaka 2 baada ya mtoto kuzaliwa. Kwa hiyo kipindi chote anachukua tumboni ile miezi 9, baada ya hapo anapozaliwa mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa pili, hapo ndo siku 1000 za mwanzo. Na utafiti unaonyesha kwamba hizi siku 1000 zinaweka msingi wa afya na maendeleo na ustawi kwenye maisha ya mtu yote yanayofuata baada ya hapo. Yaani kwenye hizi siku 1000 ndo mtu anajengwa ubongo wake, anajengwa mwili wake, anajengwa afya yake huko mbele itakuwaje, mahusiano yake kijamii huko mbele yatakuwaje, uwezo wake wa kufikiri na kutambua vitu huko maishani vitakuwaje. Kwa hiyo ni siku fulani, ni window fulani au fursa fulani ambayo unaweza kutengeneza maisha ya mtoto wako. Unaweza ku-improve au ukaweka madhara kwenye maisha ya mtoto wako katika hizi siku 1000, kuanzia pale mimba inapotungwa mpaka miaka 2 mtoto anapozaliwa. Sawa, basi karibu sana wewe kama mzazi, kama mlezi katika kipindi hiki ambacho kitakusaidia kupata vidokezi ya mambo ambayo unaweza kufanya ili kuboresha maisha ya huyu mtoto wako hadi huko mbeleni. Karibu sana. Na vipo vitu vichache ambavyo tutaongelea. Cha kwanza tuanze kuongea kwa nini tunasema hizi siku 1000. Tumesema kwamba hizi siku ni kipindi ambacho tunasisitiza kwamba ndio kipindi ambacho ubongo wa mtoto unakuwa zaidi kuanzia akiwa kule tumboni mpaka miaka 2. Na nikuulize msikilizaji, je, unafahamu ya kwamba ubongo wa mtoto unakuwa zaidi katika kipindi hiki kuliko wakati wowote ule wa maisha yake? Unafahamu hilo? Yaani kwamba hata anavyoenda kuanza shule, unampeleka chekechea, darasa la kwanza, anaenda primary, secondary, kule anaenda kujifunza kuweka vitu kwenye ubongo, lakini uwezo wake wa kujifunza, uwezo wake wa kutambua vitu ulitengenezwa pale kwenye zile siku 1000 za kwanza. Kwa hiyo pale kwenye siku 1000 za kwanza tuna uwezo wa kutengeneza mtoto ambaye anajifunza kwa wepesi, anashika vitu haraka, ana uwezo wa kutambua vitu, ana mahusiano mazuri na watu. Na pale kwenye zile siku 1000 za kwanza tunaweza kutengeneza mtoto ambaye anapata uzito kujifunza au anajifunza kwa uzito na anapata shida kutambua vitu au kutengeneza mahusiano ya watu. Kwa hiyo ni wakati fulani wa muhimu sana. Na tunasema kwamba kufikia miaka 2 ubongo wa mtoto tayari unakuwa 80% ya ukubwa wa ubongo wa mtu mzima. Yaani 80% tayari inakuwa imeshatengenezwa. So huku anapokuja kuwa mtu mzima, yani baada ya miaka 2 tuna asilimia 20 tu ya kuutengeneza. Lakini asilimia 80 ni pale kati ya mimba inavyotungwa mpaka mtoto anafikisha miaka 2. Kwa hiyo ni muda fulani ambao tunahitaji kuinvest, tunahitaji kuweka nguvu kubwa kutengeneza ili kutengeneza maisha ya mtoto. Vitu kama lishe bora, mazingira yenye upendo yanayomzunguka mtoto yanaweza kusaidia mtoto kukua vizuri. Wakati upungufu wa hivyo vitu vinaweza kusababisha madhara hata ambayo mengine yasiweze kurekebishika huko mbeleni, ikiwa ni pamoja na ukuaji uliodumaa kwa mtoto au ukuaji duni wa uwezo wake wa kufikiri na kutambua vitu Na hata akawa kwenye hatari kubwa ya kupata magonjwa sugu baadaye kwa sababu tu ya makosa fulani fulani madogo ambayo yamefanyika kwenye zile siku 1000 za kwanza, kuanzia mimba inapotungwa tumboni mpaka miaka 2 baada ya mtoto kuzaliwa. Jambo la pili, tuongelee lishe wakati wa ujauzito, kwa sababu hii ni kati ya vitu muhimu sana kwenye kipindi cha ujauzito. Kwenye episode chache zilizopita tulikuwa na Daktari Thomas Kakumbi, Dr. Tom, ambaye tuliongelea naye swala la lishe kipindi cha ujauzito. Ninakushauri unaweza kutembelea podcast yetu au unaweza kutembelea our YouTube channel yetu, zote zinaitwa Doctor. Rafiki. Podcast iko kwenye Spotify pamoja na Apple Podcast, lakini YouTube unaweza tu kuingia kwenye YouTube ukasearch Doctor. Rafiki Africa ukatuona na ukasikiliza ile episode ambayo inahusu lishe kipindi cha ujauzito. Na ni muhimu sana kwa sababu lishe ndio ambayo inamjenga mtoto katika kipindi kile, inajenga mwili wake, inajenga ubongo wake, inajenga seli za mwili wake katika hicho kipindi. Na tunasema kwamba lishe bora ni ile yenye mlo kamili, kwamba ina matunda, mboga mboga, chakula cha nafaka, chakula cha protein na chakula chenye mafuta ya afya, kwa sababu sio mafuta yote ni salama kwa afya. Na pia tunasema virutubisho muhimu sana vya kuzingatia katika kipindi cha ujauzito ni madini chuma, foliki, calcium pamoja na omega 3. Na tunashauri sana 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 mama anapojua tu kwamba yeye ni mjamzito, na wakati mwingine hata ukiwa unapanga kubeba ujauzito, anza kutumia, kwa sababu wakati mwingine hatuli vizuri, mwili wako tayari una upungufu. Kwa hiyo ukichelewa kugundua kwamba wewe ni mjamzito, unakuwa tayari kule kwenye utengenezaji wa mtoto umemnyima vitu fulani. Kwa hiyo kama unategemea kubeba ujauzito, unaweza ukaanza kipindi kifupi kabla. Au kama tayari wewe ni mjamzito, utakapotambua tu wewe ni mjamzito, nenda hospitali au kituo cha afya ambacho kinatoa huduma za wanawake, watakupatia huduma ikiwa ni pamoja na kupata hivi virutubisho. Na ukipewa mama, tumia, usiache kutumia, kwa sababu hivi sio tu kwa ajili yako, hivi pia vinamsaidia mtoto aliyeko tumboni mwako. Ni muhimu sana kwa ukuaji wa mtoto wako. Kitu kingine cha muhimu sana ni kuhakikisha kwamba unaepuka matumizi ya vitu hatari, vitu kama sigara au tumbaku, pombe au pia matumizi ya dawa kiholela. Ni vizuri mama mjamzito ukipata tatizo lolote la afya, wasiliana na mtoa huduma wa afya au nenda kwenye kituo cha afya ili upewe dawa sahihi, kwa sababu kipindi cha ujauzito ni critical. Kuna dawa nyingine ambazo hazishauriwi mama atumie kwa sababu zinaweza kumwathiri mtoto wake aliyeko tumboni. Kwa hiyo angalia pia ni vitu gani unatumia. Sawa. Kitu cha tatu cha muhimu sana kwenye hizi siku 1000 za kwanza ni unyonyeshaji na lishe kwa watoto wachanga. Na tunajua mara baada ya mtoto kuzaliwa, unyonyeshaji unakuwa, yani maziwa ndo chakula chake kikubwa kwa ile miezi 6 ya kwanza. Na Shirika la Afya Duniani linapendekeza unyonyeshaji wa maziwa ya mama peke yake kwa miezi 6 ya kwanza. Naamini katika episode zijazo ipo ambayo tutaongelea swala zima la unyonyeshaji wa maziwa ya mama tu kwa miezi 6 ya kwanza. Tutajadili changamoto zake na ni jinsi gani unaweza kuvuka katika eneo hilo ili kuhakikisha kwamba miezi 6 ya kwanza unampa mtoto maziwa tu, usimpe maji, usimpe chakula kingine chochote. Maziwa yanamtosha kushiba vizuri kabisa. Kwa hiyo ni maziwa labda na zile dawa za matone ambazo anapewa akienda unapompeleka clinic kupata huduma. Na tunasema kwamba maziwa katika kile kipindi cha kwanza yana virutubisho vyote, yana maji na kila kitu ambacho mtoto wako anahitaji kukua kwa ile miezi 6 ya kwanza. Kwa hiyo huhitaji kuweka kitu chochote hapo juu. Na mbali na afya, kile kitendo cha mama kunyonyesha kinajenga uhusiano au tunasema bond.
Lakini mama anaweza kujiuliza kwamba inakuwaje ikiwa unyonyeshaji hauwezekani kutokana na sababu mbalimbali labda za kiafya au nyinginezo. Inashauriwa mama afanye kazi karibu na mtoa huduma wa afya na atapewa ushauri, ataelekezwa namna sahihi. Kuna maziwa ambayo ya kopo, lakini hatushauri kabisa kama una uwezo wa kunyonyesha mtoto wako usichanganye. Nyonyesha mtoto maziwa ya mama. Lakini iwapo swala la unyonyeshaji haliwezekani, basi wasiliana na mtoa huduma wa afya au tunasema fika karibu na kituo cha afya na utapatiwa msaada wa maelekezo ni jinsi gani unaweza kutumia hii aina nyingine ya maziwa kwa ajili ya ukuaji wa mtoto wako. Sawa, kitu cha nne ambacho tutazungumzia ni pale ambapo mtoto amefikisha miezi 6 na unahitaji kuanza kumpa sasa vyakula vya aina nyingine. Yaani unampa maziwa na chakula kingine. Na haitakiwi kukata maziwa kimoja, ni kwamba unampa maziwa pamoja na vyakula vingine. Na sababu ni kwamba ikifika miezi 6 sasa mwili wa mtoto mahitaji yake yameongezeka, na kwa sababu mahitaji yameongezeka inabidi umuongezee chakula kingine. Na inashauriwa kuanza taratibu. Anasema anza taratibu, jaribu vyakula vya aina mbalimbali, na baada ya muda utaweza kugundua ni vyakula gani mtoto wako anapenda zaidi, vyakula gani vina uwezekano vikawa na allergy au uzio kwa mtoto. Kwa hiyo usianze kwa nguvu kumpa kila kitu, anza taratibu. Mbeleni tutafanya episode ambayo itaongelea swala zima la kuanza chakula kingine. Sawa. Sehemu au kitu cha tano tunachoongelea ni maendeleo ya ukuaji wa mtoto. Tumesema katika hichi kipindi cha siku 1000 sio tu swala la lishe. Swala jingine la muhimu sana ni maendeleo ya ukuaji wa mtoto, ambayo haya yanahitaji sana mazingira ya upendo na mazingira ya kumsaidia mtoto kuweza kukua. Kumbuka hichi ndo kipindi ambacho mtoto anajifunza kuhusiana na watu, anajifunza kutambua vitu, anajifunza jinsi ya kukabiliana na changamoto au kukabiliana na vitu mbalimbali kwenye maisha yake, au tunasema response. Anajifunza jinsi ya yani kitu kikitokea yeye afanye nini. Kwa hiyo ni muda pia wa muhimu sana wazazi kuwa karibu au mlezi kuwa karibu na kujenga mazingira ambayo yatakuwa salama na ya kumpa uhuru na nafasi ya mtoto kujifunza, kusahihishwa kwa upendo, kuelekezwa kwa upendo, lakini pia kufanya shughuli naye, vitu kama kutengeneza shughuli za kucheza na mtoto wako, kumsomea vitabu. Vyote hivi vinasaidia kujenga uwezo wake wa kujifunza, uwezo wake wa kuhusiana kijamii, uwezo wake wa kutambua vitu. Kumbuka kwamba ni kila mwingiliano au kila kitu kinachotokea katika umri huu ya miaka ya mwanzo ni fursa ya mtoto kujifunza. Yaani hata akifanya kitu akalia, ni kwamba anajifunza ana respond vipi kwenye situation fulani. Kwa hiyo tumia kila kitu au tumia kila fursa kumshape mwanao vile ambavyo unataka awe uko mbeleni akiwa mkubwa. Jambo la mwisho na la muhimu sana ambalo tutazungumzia leo ni kusaidia wazazi au walezi. Hichi ni kipindi ambacho kina wajibu mkubwa ambao baba na mama peke yake sio rahisi wao wakaweza kubeba kila kitu, wakafanya huduma za afya, wakamsaidia mtoto kujifunza, wakamsaidia mtoto shughuli za kijamii, kufanya shughuli zao za kijamii, kutengeneza kipato, lakini pia kumwangalia mtoto afya, kumwangalia lishe, kumwangalia usafi. Shughuli za kifamilia ndani ya nyumba bado zipo, majukumu ya chakula na usafi inaweza kuwa ngumu. Kwa hiyo mzazi au mlezi anahitaji msaada pale ambapo unaweza kumsaidia, aidha ni msaada wa rasilimali au msaada wa kumwezesha kufanya kitu. Msaidie huyu mzazi au mlezi ili kumpunguzia ule uzito, lakini pia ili tunapompunguzia kazi na majukumu makubwa, tunampa mzazi fursa yeye kutumia kukaa na mtoto, kumlea mtoto, Kwa hiyo kumsaidia, mfano kumsaidia mama shughuli za kijamii, mama anayenyonyesha, mama anayelea mtoto, kumsaidia shughuli za ndani kama za kupika, kusafisha nyumba, kufua ni muhimu kwa sababu inamuondolea hata yeye ile hali ya kuona uzito wa hichi kipindi, inamsaidia. Na pia wewe kama mzazi katika hichi kipindi, wewe mzazi au mlezi, usisite kutafuta msaada. Whether ni msaada wa kirasilimali, lakini pia saa nyingine inaweza ikawa ni msaada wa mawazo au ushauri. Usisite pale ambapo ni msaada wa kiafya, usisite kuwasiliana na mtoa huduma wa afya au kufika kwenye kituo cha afya. Uliza. Ukiona dalili fulani za mtoto wako ambazo huzielewi, uliza. Usikae na vitu ambavyo huvielewi, usikae na vitu ambavyo vinakutesa na hamna mtu yoyote unamshirikisha, kwa sababu pia katika kipindi hiki mzazi anaweza kupitia sonona kama asipokuwa makini na watu walioko pamoja naye wanaomzunguka wasipokuwa makini. Kwa hiyo kama mzazi au mlezi, usisite kutafuta msaada unapokutana na changamoto au vitu ambavyo huvielewi kwenye hichi kipindi. Basi nakushukuru sana kwa kusikiliza, na nikumbushe kwamba hizi siku 1000 za kwanza ni wakati muhimu wa kuweka msingi wa afya na ustawi wa mtoto wako baadaye. Miaka 20, 30, 40 baadaye, zile siku 1000 zile ndo zinatengeneza maisha yake ya huko mbele kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo zingatia lishe, zingatia ukuaji wa mtoto wako, zingatia msaada anaohitaji ili kutengeneza mazingira sahihi ya wewe kukua. Basi nakushukuru sana kwa kuungana nasi leo. Natumaini umepata kitu cha kukuelimisha na kukuhamasisha. Na ikiwa utafurahia podcast hii, basi usisahau ku like kwenye podcast. Tumesema tuko Spotify na Apple Podcast, lakini pia to follow, like our page, follow page yetu na share page yetu. Lakini sasa hivi tuko YouTube pia, usisahau kutu follow YouTube, like and share ili elimu iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Asante sana na hadi wakati ujao. Mungu akutunze. Bye.